Naam, shukrani za dhati zimwendee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani, ambaye anatufanya tunapata uzima na tunaendelea kupumua. Shukrani zote zimwendee Mola wetu. Basi mimi ni Dr. Mbewa, nikukaribishe katika chaneli yangu ya Dr. Mbewa Tiba Asilia. Hii chaneli ni mahususi kwa ajili ya tiba za asili, kuwaletea dawa mbalimbali, lakini pia kuwaletea faida ya miti mbalimbali ambayo wengi hamjakuwa kuifahamu na wengi hamjaijua inatibu nini. Kwamba slogani ya tiba asilia ni kwamba miti yote ni dawa, miti yote ni tiba. Basi mimi ni Dr. Mbewa, napatikana Gongo la Mboto. Tunapatikana Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Ukiulizia tu ofisi za Kapilima Medicine unatupata. Tupo katika ofisi za Kapilima Medicine na tunatoa tiba mbalimbali chini ya usimamizi mkubwa kabisa wa Dr. Kapilima, Kapilima Medicine, ambaye yeye ndiyo msimamizi wetu na yeye ndiye ametupa idhini ya kuweza kuwapatia masomo mbalimbali, na yeye ndiye mwenye ofisi hiyo ya Kapilima Medicine. Wengi wanaifahamu. Ukifika pale Gongo la Mboto mwisho utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima, lakini pia ukifika kule Mombasa ndio ofisini kwetu. Basi ukifika pale utaweza kukutana na Sumari, lakini pia utakutana na Dr. Abdukarimu na pia utaweza kukutana na Dr. Kapilima ama Dr. Mbewa ambaye ndo mimi nakuletea masomo haya kwa siku ya leo kupitia chaneli yetu hii ya tiba asilia, ili uweze kufahamu tiba mbalimbali. Basi usishangae nilichokuletea hapa leo ukajiuliza ni kitu gani hiki nilichokuletea hapa. Hii ni dawa hiyo ni dawa ambayo imeshasagwa. Hiyo dawa imeshasagwa. Hayo ni majani ya mwinu. Hii dawa inaitwa mwinu. Ni dawa nzuri na ni dawa kali sana katika matatizo mbalimbali ambayo nitakuonyeshea hapa, ama nitakupa faida ya mmea huu ama mti huu mwinu unatibu maradhi yapi na maradhi yapi. Mwinu, cha kwanza, mwinu ni dawa ambayo ina uchungu kidogo, uchungu wa wastani, si uchungu sana, na kutokana na uchungu wake ambao umepewa, basi hii dawa ina taadhima kubwa ya kwenda kutibu maradhi ya UTI, maradhi ya matumbo, maradhi ya chango la wakina mama, lakini pia maradhi yote ya tumbo ambayo yanakusumbua utajitibu kwa kutumia dawa hii mwinu. Wewe mwenye typhoid, ninaposema maradhi ya tumbo ni yale maradhi yote ambayo yanapatikana tumboni, kama typhoid, chango, maradhi madogo madogo ya minyoo, maradhi madogo madogo ya safura, maradhi ya chango la watoto, maradhi ya ngiri, yani maradhi yote ambayo yanapatikana katika mfumo wa tumbo, mfumo wa figo pamoja na mfumo wa kibofu cha mkojo, ambapo hapa sasa itaenda kutibu UTI. Kwanza kabisa kuna wengine hawafahamu UTI ni kitu gani. Unasikia tu UTI unashindwa kujua kwamba hili jina limetokana na nini. UTI ni urinary tract infection, ni maambukizi katika mfumo wa njia ya mkojo. Urinary ni mkojo ama mfumo wa mkojo. Kwa hiyo ni maambukizi katika mfumo wa njia ya mkojo. Ugonjwa huu unawakuta sana wakina mama ama wakina dada. Je, umeshawahi kujiuliza kwa nini ugonjwa huu unawakuta wakina mama sana ama wakina baba kuliko wakina baba? Ugonjwa huu wakina mama unawakumba sana kutokana na sehemu ambazo wataenda kujisaidia, kama choo ambacho anaenda kujisaidia kinakuwa ni hatari kwa afya yake. Choo kinakuwa si kisafi, choo kinakuwa hakimwagiwi maji, ama yeye akienda kujisaidia hamwagi maji, yeye akienda kujisaidia anajisaidia tu na kutoka. Akishindwa kuosha vizuri via vyake vya uzazi na sehemu zake za nyeti, basi hapo ataenda kusababisha tatizo la UTI. Na kwanza niweze kukupa dalili za UTI. UTI dalili zake ni kukojoa mara kwa mara, mara kwa mara unahisi mkojo, lakini pia maumivu wakati wa kukojoa. Utapata maumivu wakati unakojoa, mkojo unauma, mkojo unauma sana unapokojoa, unapotoa mkojo una maumivu makali. Lakini pia kuhisi kuunguzwa na mkojo, unapotoa mkojo unahisi kabisa mkojo ni wa moto. Hiyo ni mojawapo ya dalili za UTI. Lakini pia maumivu ya kiuno chini ya kitofu, lakini pia uchovu mwingi, Viungo kuuma, mwili kuuma, mwili kushindwa kufanya kazi na homa. Mtu mwingine akipata UTI basi atapatwa na homa hapo hapo, mwili utakuwa upo katika joto kali. Sasa nakupa dawa hii, utaenda kujitibu UTI. Lakini pia UTI ina madhara makubwa sana. UTI ina madhara makubwa sana. UTI inaweza kufanya figo yako ikashindwa kufanya kazi. Ewe unayosumbuka na tatizo la UTI kwa muda mrefu na umetumia madawa inajirudia, basi jitahidi upate dawa ya asili hii ili uweze kuondokana na tatizo la UTI. Lakini pia UTI madhara yake mengine inaweza kushindwa kufanya mwanamke akashindwa kubeba mimba. Basi UTI inaenda kuharibu mfumo wa via vya uzazi, mfumo wa uzazi. Lakini pia ukifanya masiara itaenda kutafuna mpaka mfuko wako wa uzazi. Lakini pia UTI inawafanya wanawake wengi kuvurugika mfumo wao wa hedhi, kuvurugika mfumo wao wa siku zao za hedhi. Lakini pia kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Mwanamke unakuta anapoteza hamu ya tendo la ndoa. Lakini na madhara mengine ni maumivu ya kiuno na mgongo kwa sana. Hii ni dalili ambayo inawakuta wanawake wengi sana. Lakini pia kufanya ukushindwe kuzaa ama ushindwe kubeba mimba kama nilivyoelezea hapo awali. Sasa leo nimekuletea hii dawa kwa ajili ya kwenda kutibu hayo matatizo kwa kutumia mwinu. Wewe mwenye UTI, wewe mwenye PID, wewe mwenye kichocho, wewe mwenye matatizo ya mkojo mchafu, unataka kusafisha figo, utatumia unga huu wa mwinu. Mwinu kama nilivyoeleza hapo awali inaitwa mwinu. Sasa utaenda kuchanganya na dawa kidogo hapa ili uende kuweka hiyo dawa iweze kuwa mujarabu zaidi. Utaweka mnengonengo, utaweka mfureta, utaweka batsoda, utaweka mlonge wa majani, lakini pia utaweka mjafari na mwifu. Tofautisha kati ya mwinu na mwifu. Nadhani mpaka hapa utakuwa umenielewa, na kwa yoyote ambaye itahitaji tiba afike madukani kwetu ama afike katika ofisi zetu za Kapilima Medicine, utajipatia dawa mbalimbali. Lakini pia wewe ambaye uko nchi za nje usijione huko tumekuacha nyuma, una uwezo wa kufika ama una uwezo wa kutumiwa dawa ama unaweza kututafuta kwa namba zetu za simu ambazo ni 0766014821. Utajipatia tiba mbalimbali, utaweza kutuuliza maswali tuweze kukusaidia. Lakini pia hiyo namba inapatikana WhatsApp pia, na namba yangu nyingine ambayo ni 0773422083. Utajipatia, utatutafuta WhatsApp na utaweza kupata faida mbalimbali na utaweza kuuliza maswali mbalimbali. Shukrani sana ndugu zangu, karibuni sana.